Ndugu wanahabari, karibuni tena kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Kwa majina yangu naitwa Prudence Sempa, ni katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Mwanza. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, naomba kupitia kwenu waandishi wa habari ni taarifu umma wa wanamwanza mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza linahusiana na pongezi. Kama waandishi wa habari mna taarifa ya kwamba jana kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi pamoja na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa imefanya vikao vyake Dar es Salaam, na baada ya vikao vile ilitaarifu umma kuhusu uteuzi wa viongozi. Nasi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza tunapenda kutoa pongezi kwa wafuatao. Kwanza, ndugu John Mongella ambaye yeye amekuwa naibu katibu mkuu bara, lakini pia alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini pia amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo ni mstaafu katika eneo hilo la ukuu wa mikoa. Wa pili, tunapenda kutoa pongezi kwa CPA Comrade Amos Gabriel Makalla ambaye yeye aliteuliwa kuwa katibu wa NEC Siasa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo Taifa. Kabla ya uteuzi huo, yeye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini pia katika historia yake amewahi pia kushika nyadhifa ya naibu katibu mkuu bara, lakini amewahi kushika nyadhifa ya katibu wa uchumi na fedha taifa. Watatu, ndugu Jokate Alban Mwegelo, yeye anakuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana. Kabla ya nafasi hiyo, yeye alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake, yani UWT Taifa. Lakini pia amewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke, Dar es Salaam, amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Kisarawe Pwani, amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Korogwe Tanga. Wa mwisho ni ndugu Ally Hapi. Ally Hapi yeye ameteuliwa kuwa katibu wa Umoja wa Wazazi Taifa, katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Taifa. Lakini katika historia yake pia amewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, kwa hiyo ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni mstaafu, lakini pia ni mkuu wa mkoa mstaafu wa Arusha pamoja na Mara. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza kinawapongeza sana kwa kuaminiwa na kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM Taifa na kuwakabidhi dhamana kubwa za kitaifa. Kwa nafasi hizi walizopewa sasa ni rasmi, ni wajumbe wa sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, chombo ambacho ni injini ya uendeshaji wa chama toka ngazi ya taifa hadi ngazi ya mashina. Tunawatakia kila laheri, na sisi kama chama mkoa tunawaahidi ushirikiano wa kutosha, hasa tunapoelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025, yani kwa maana ya mwaka kesho. Jambo la pili, Chama cha Mapinduzi kinatarajia kufanya mapokezi makubwa ya kishindo ya katibu wa NEC Siasa, Itikadi na Uenezi na Mafunzo, Comrade CPA Amos Gabriel Makalla tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2024. Mapokezi hayo yatafanyika katika viunga vya jengo la CCM mkoa wa Mwanza kuanzia saa 4 asubuhi. Sambamba na mapokezi, atakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara ambapo kwa mara ya kwanza atazungumza na wanamwanza akiwa na wadhifa mpya ambao nimetoka kuutaja. Kwa hiyo kwa niaba ya CCM mkoa nichukue fursa hii kuwakaribisha wafuatao. Moja, wana CCM na viongozi wote wa CCM katika levels zote tunawakaribisha. Kwa pili, watumishi wote wa serikali na taasisi zake, ukizingatia kwamba ndugu Amos Makalla alikuwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza. La tatu, wadau wote wa michezo wakiongozwa na timu ya Pamba Sports Club ambayo kimsingi ndugu Amos Gabriel Makalla sasa anaenda kuweka historia kwenye timu hii. Kwa hiyo wanamichezo wote wakiongozwa na timu ya Pamba Sports Club, na wao tunawakaribisha kuwa sehemu ya mapokezi ya kiongozi wetu na shujaa wetu. Zaidi ya yote ni wakaribishe waheshimiwa wafanyabiashara ndogo ndogo, kwa maana ya makundi ya bodaboda, makundi ya mamalishe, makundi ya machinga, makundi ya wavuvi na wauza samaki. Niwakaribishe viongozi wa masoko na watu wengine wote ambao sijawataja, pamoja na nyinyi waandishi wa habari na wafanyabiashara pia wakubwa, na wao pia nawakaribisha katika mapokezi ya kiongozi wetu huyo. Swali la kwanza linauliza kuhusu nini mafanikio tunayoyategemea kutoka kwa viongozi walioteuliwa, kama ndivyo nilivyokuelewa. Uteuzi wowote unaofanyika katika ngazi yoyote unalenga kuboresha. Kwa hiyo matumaini yetu sisi kama chama ni kwamba viongozi walioteuliwa watafanya kazi kwa kushirikiana na wanachama wengine na viongozi wengine wote kuhakikisha ufanisi unapatikana. Na kimsingi sababu za uteuzi ni kuleta chachu na ufanisi katika Chama cha Mapinduzi. Lakini hususani umezungumzia eneo moja, umejaribu kutoa mfano wa Makonda pamoja na Comrade Amos Gabriel Makalla. Mimi naweza nikazungumza mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, watu hao uliowataja ni watu wawili tofauti kiutendaji. Ni watu wawili tofauti kiutendaji na wenye karama tofauti, lakini hizo karama zinatoa mchango mkubwa. Karama yoyote aliyonayo kiongozi yoyote yule katika hao wana karama tofauti, lakini karama zote zinatoa mchango mkubwa kwa CCM, ndio maana wamepewa nafasi hizo. Lakini jambo la pili ni kwamba viongozi wote wa chama na viongozi wa serikali essentially ni wenezi. Essentially ni wenezi kwa sababu majukumu yao yanagusa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kila kinachofanyika na serikali sharti kitolewe taarifa kwa umma. Na kwa maana hiyo, serikali ikifanya kitu na ikakizungumza kwa umma, tayari ametimiza jukumu la uenezi. Lakini kupeleka taarifa kwa umma na yenyewe pia ni sehemu mojawapo ya kwamba umma uelewe ni kitu gani kinachoendelea. Lakini la pili ni kwamba nafasi hiyo ya uenezi kikubwa sana ni kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na mwelekeo wa chama ambao kimsingi ndio mwelekeo wa serikali. Mwelekeo wa chama ndio mwelekeo wa serikali. Kwa hiyo chama kikiwa kimetengeneza ilani na kinatekeleza ilani, maana yake ni kwamba watumishi wote wa serikali na watumishi wote wa chama, kazi yetu ni moja, kupeleka maudhui hayo na taarifa hiyo kwa umma kuhusu ni nini kinachoendelea na mwelekeo wa chama kwa miaka inayofuata au na mwaka huu na miaka inayofuata uko katika hatua gani na unaelekea wapi. Kwa hiyo niseme kwamba viongozi hawa walioteuliwa wana uwezo, na hapo awali wakati nikiwa ninaanza kuwataja nimetaja mtu na kusema ni mstaafu wa kitu fulani. Maana yangu ni kwamba si watu ambao wametolewa kwenye sehemu ambazo hazijulikani. Wamekuwa watumishi wa chama, wamekuwa watumishi wa serikali katika ngazi tofauti tofauti. Kwa hiyo wana uzoefu, Wana uwezo wa kuongoza, tuwape ushirikiano, watafanya kazi nzuri na Mungu atawasaidia.